Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Siku ya kesho ni Jumapili, tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, tuzidi kuombea nchi yetu, tuombee viongozi wetu na tuombee kule ambapo kuna mambo ambayo inatokea upande wa Baringo, upande wa Turkana, upande wa Laikipia. Tuombe hiyo mambo yote ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambao ilikuwa inaendelea Jumamosi iliyopita kuhusu watu kusahau. Tukumbuke kule Mungu ametutoa, na tukikumbuka tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo ngari badala ibebe watoto na bibi, inabeba nyang'ao na hapa nyuma.
Ndio. Ehe.
Alafu saa hiyo umepakwa rangi hapa, sweetie.
Ndio. Eh.
Kumbuka.
Kumbuka. Ndio.
Hiyo midomo Mungu anaweza badilisha ikuje nyuma. Kumbuka.
Ndio. Kumbuka.
Kumbuka.
Ni kweli.
Kumbuka.
Kumbuka.
Soma Pastor Mathenge.
Ishi na ukue kama mmea shambani, nawe ukakua na kurefuka hata ukawa msichana.
Ishi na ukue kama mmea shambani, nawe ukakua na kuerefuka hata ukawa msichana.
Matiti yako
Hapo endelea. Ndio hiyo, ndio hiyo.
yakakua.
Mbeleni haikuwa na sidiria, ilikuwa inaanguka. Kumbuka.
Kumbuka.
Kumbuka, sio mimi nasema, kumbuka.
Ni Biblia.
Kumbuka.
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 Ndio.
Hey!
Kumbuka.
Remember.
Eh.
Juu siku hizi inafungwa, inatikika hivi.
Ehe. Eh.
Sasa hapo ndio nalalisha, washa.
Kumbuka.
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 Yes.
Kumbuka. Kumbuka.
Sema hapo.
Ni Mungu anasema, sio Pastor Mwai. Remember.
Eh.
Remember my brother, my sister, remember.
Remember. Eh.
Hata siku hizi hata ukiambiwa unaweza remember.
Kumbuka.
Kuna wakati hakuna mtu hata kuambia kumbuka.
Kabisa. Kumbuka.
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 Ndio.
Yes.
Ni kutengenezwa, umetengenezwa.
Ndio.
Na wakati umetengenezwa umesahau.
Ndio.
Kumbuka.
Kumbuka.
Alafu Pastor Mathenge.
Matiti yako yakakua na nywele zako.
Hey, soma. Na hii ndio ukweli. Wakati haukuwa na kitu, matiti ilikuwa inafungwa mpaka hapa juu. Wakati imeanza kuwa na pesa, matiti itakuja hapa. Ndio pastor aone. Chindwe.
Shindwe. Shindwe. Eh. Kumbuka.
Mtafungwa mareso, mareso, mama Pogu afunga mareso.
Kabisa. Eh.
Wamesahau.
Wamesahau.
Yes.
Hey!
Ndio.
Hii neno ni tamu, ni yako.
Kabisa.
Ambia mwenzako ni yako.
Ni yako.
Yako. Ndio.
Na ukidungwa sindano mzuri, enda ukaponyee nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Usiponyee hapa.
Ah.
Wakati haukuwa na kitu, ulikuwa unaenda kwa cyber.
Ndio.
Siku hizi uko na kompyuta.
Yes.
Siku hizi uko na kazi.
Ndio.
Sasa hapo ndio wanawake wanashindaka hapo.
Ehe.
Kumbuka.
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 Oh yes.
Kumbuka.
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 Tumesahau kule Mungu ametutoa.
Ni kweli.
Tumesahau Mungu vile ametufanyia, tumesahau.
Ndio. Oh yes.
Badala tujue tu Mungu ametutoa, si kwa sababu yangu, ni by the grace of God. Ni Mungu amefanya nifike hapo.
Oh yes. Kweli.
Si Pastor Mwai kwa sababu amesoma, si kwa sababu Pastor Mwai alikuwa na jina, si kwa sababu Pastor Mwai ametoka kwa familia kubwa.
Ah ah. Ah ah. Ah.
No, nimetoka from nowhere.
Eh. Yes.
It's the heart of God.
Oh yes.
Let us remember where you come from.
Amen.
That the thing. Kweli.
Amen.
Kumbuka.
Kumbuka.
Ambia mwenzako kumbuka.
Kumbuka.
Remember, remember, remember.
Remember.
Tumesahau.
Ndio.
Tunasahau.
Kweli.
Siku hizi tunaongea vile tunataka. Unajua mtu akifika, amefika.
Ndio.
Hata saa ingine aonagi watu kama hata kusalimia usalimiagi mtu hivi.
Watu. Ah ah.
Ni hivi.
Panguza mikono.
Na mtu amefika ajuagi hata kama mtu mwingine ako na shida.
Ndio.
Hata ukimwambia huna pesa anakuambia kwa sababu nafikiri mimi ndio banki yako. Kumbuka. Kumbuka.
Kumbuka.
Kuna wakati hata wewe nyumba ilikuwa inafungwa.
Ndio.
Kumbuka kuna wakati ulikosa chakula.
Kumbuka.
Kumbuka kuna wakati ukilewa, kama mimi nikumbuke vile nyanya yangu alikuwa anatulea na apostolo.
Ndio.
Tulikuwa tunakula pale chida, anaenda anachukua mpaka ile viazi alipanda kitambo. Ile viazi alipanda kitambo, wakati kama huu wa jua, anaenda zile zilipandwa zimeanza kuwa green. Sijui kama mnajua hivyo, inachomekaka inakuwa, na kwa sababu ya shida anaenda anaitoa tena, anaipika. Ukikula unasikia huku uchungu kwa mdomo, lakini kwa sababu ya shida unakula tu. Kumbuka. Kumbuka. Kumbuka kuna wakati mlikuwa mnakula githeri bila maharagwe. Kumbuka tu. Kumbuka tu jambo moja.
Mungu amekufanyia. Wacha kusahau. Kumbuka. Nilikufanya uwe msichana mkubwa. Ukawa na hizo vitu hiyo Mathenge ametaja. Sasa ukaanza kuona umefika. Soma Pastor Mathenge.
Na nywele zako nazo zikakua,
Na nywele zako ni ile za kuweka hapa, ile mnapimagia wachezi naye. Kumbe hii mambo itaanza leo. Hii ya kupimia wachenzi. Katonyera ingine tunaangusha kwa hapa, alafu akiongea ni kama haoni. Kumbe ilikuwa hii kitu ilikuwa kitabu. Alafu nywele ikawa kubwa, alafu lakini
lakini ulikuwa uchi kabisa.
ulikuwa uchi kabisa.
Nilipopita karibu nawe tena,
Sikia, yani saa hii wewe ni mkubwa hata umekona nywele na kila kitu, lakini ulikuwa uchi. Anamkumbusha, nilipopita na karibu na wewe ulikuwa uchi kabisa, lakini saa hii kwa sababu nywele imeko sawa, kila kitu sawa, umebadilika. Nilipita karibu na wewe ulikuwa uchi, alafu
nilipopita tena karibu nawe nikakuona.
nilipokukuta tena karibu nawe nikakuona.
Wakati huu ulikuwa umefikia
Wakati huu ulikuwa sasa, mara ya kwanza nilikukuta uchi, sasa mara ya pili nikipita nilikukuta ukiwa umefika kiwango gani, Pastor Mathenge?
umri wa kupendwa
Umri wa kupendwa.
kama msichana.
Kama msichana.
Nikalitandaza,
Nikalitandaza. Sikia, wakati ulifika msichana, wakati meno ilikuwa chafu, Mungu akaiosha, nywele akaipaka mafuta ikawa mzuri. Mungu alipita akakutengeneza, kila mtu akaanza kukupenda. My brother, ukaanza kupendwa na kila mtu. Mbeleni haukupendwa, ukawa sasa msichana unapendwa na kila mtu. Kila mtu anasema ni wewe, kila mtu anasema ni wewe, kila mtu anasema yeye mzee wako. Washa hiyo maneno, ambia mwenzako kumbuka.
kumbuka,
Tubadilike. Kumbuka. Soma.
nikalitandaza vazi langu
Nikalitandasa vazi langu. Mungu akatandasa vazi lake, alafu juu yako ya kutoa aibu, akakuondolea aibu, akakuondolea mashida, akakuondolea hiyo mambo ya kudharauliwa.
juu yako na
Alitandasa nguo yake, akakuondolea ile maibu ulikuwa naye. Ai ai ai, hiyo shura uko naye haukuwa naye, ni Mungu amekupatia. Anguna gani? Wacha ni sisi unajua na apostle tukizaliwa tukiwa watoto wadogo nywele zetu zilikuwa ile red kabisa. Hata ungefikiri ni therega imepakwa. Shida ilikuwa imetukura jua, hata nywele ilikuwa ya brown. Hata ukiakisha moto ingewaka. Ukiakisha sasa ni black sababu ya kukula tumatunda. Nimetoka kwa ile mawe ilikuwa imekataliwa. Ile ya kware, unajua kuna mawe ya kware. Ile inakataliwa na watu. Hiyo ndio Mungu alituchoka kutoka kwake. Mungu akakutengeneza. Sasa kila mtu akipita anakuona. Kila mtu akipita, Pastor Mwai, na hujui kule nimetoka. Kumbuka. Ambia mwenzako kumbuka.
kumbuka, kumbuka,
Mwambie kumbuka. Alafu akawa msichana mzuri ametandasiwa nguo, alafu
na kuufunika
na kufunika uchi wako.
uchi wako. Nikafanya nawe agano la ndoa, nawe ukawa wangu.
Nikafanya nawe agano la ndoa, nawe ukawa wangu.
Mimi Bwana,
Uliokoka. Mungu akakuvalisha nguo ya wokovu, akakufanya umeokoka, tukavalishwa hiyo nguo ya kutolewa aibu. Mungu akafanya agano na sisi, atatubariki, atatuinua, atatufanyia mambo yote, na ametufanyia. Alafu
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema.
mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema.
Kisha nikachukua maji nikakuosha.
Kisha nikachukua maji nikakuosha. Sikia, nikachukua maji nikakuosha. Ulikuwa mchafu, haungependeka, ulikuwa kitu inanuka. Mungu akachukua maji akakuosha mwenyewe. Unajua vile huko si wewe, si mama yako, si watu yenyu. Watu yenyu wangetaka ukae vile umekaa. Usifikiri wanakupenda, wanakupenda juu ya kile wanaonaga chako. Wacha ukikosa kitu hawezi kukuita kwao, hawezi kukupenda. Na ujue, na ni mzuri kukumbukaga wakati haukuwa na kitu wakakuita. Unajua mnajisahauzaga sana. Nani angekuja kwenu hata walikuwa wanawadharau sana. Lakini siku hizi tusimu za yote. Hey, hi, hi, hi Edward. How are you? Unaendeleaje? Tunakumisi sana, misi na meshauri yako uchika staki. Siku hiyo siku misiwa, lakini leo namisiwa.
Ambia mwenzako wacha hiyo ujinga ya kumisiwa. Na kuambia na kuonaga na mata inamwagika. Nasikia roho yangu ni kama itatoka, itoke iende wapi? Kwa nini itatoka? Sitoke saa hii. Najua hivyo ndivyo mnaambiago. Haki nasikia roho yangu inataka kutoka. Haki nimekuchora katika roho yangu. Sasa hiyo natumia kwa simu kapicha ingine kamekaa roho kamedugwa na mkuki. Haki unaona hivyo kamkuki kameduka, ndivyo upendo yangu inakuduka. Wacha maneno ya uongo. Kwa nini mbeleni haukudugwa na hiyo upendo? Nani angekutaka? Tuongee ukweli. Mimi nikiwa simama nikiwa pastor hivi, niliuliza wasichana wawili wakanikataa, lakini Mungu. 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 Brother mwingine akamwambia, akaenda akaambia msichana mwingine. Huyo alikuwa anakuambia nini? Alikuwa ananiambia ananitaka. Mtu kama huyu mnaweza pelekana wapi? Isipokuwa ni tumahubiri na ubiri. Saa hii kanisa ikiisha anaweza enda wapi huyu? Ndivyo alisema. Akamwambia msichana hiyo saa nyingine alikuja akaniambia please. Hata kuniita Pastor Mwai, please. Wacha tufunguane kwa roho safi. Wacha tufunguane kwa roho. Unafikiri ukikataliwa ulikuwaje? Alafu saa hii ukuje na hiyo meno yako na macho ingine umepaka rangi hapa. Pastor Mwai, Pastor Mwai nakupenda, I love you. Puh, chindwe. Ulikuwa wapi wakati huo hukunipenda? Kumbuka, ambia mwenzako kumbuka, wazee kumbukeni. Kumbuka. Ambia mwenzako kumbuka. Kuchekesho si kupendwa. Kuchekesho si kupendwa. Mimi najua ni mbaya kwa watu kwenda kwa sababu wengine hata saa hii wanasema kai. Niko mangai kuikwete ndeke misite misi. Saba saba.
Nikakuosha damu
Nikakuosha damu uliokuwa naye, nikakupaka mafuta.
uliyokuwa nayo, nikakupaka mafuta.
Haleluya. Yani Mungu akakuosha, akakupaka mafuta, ukaanza kushine. Haleluya. Ukaanza kupendeka. Kila mtu akaanza kukuona sasa ni kitu. Imagine. Ambia mwenzako vile huko ni Mungu amekufikisha. Foro. Au kwa hivyo hiyo suti unavaa ya blue au ungevaa? Kumbuka. Ona maguthekia. Na atia kumathekagia. Thekia mutumia uria waku uria. Ona muona na maitho mana maitho macio macio ni amwendire namo. Thekia ucio. Njĩtagwo Pastor Mwai. Na ũguo nĩguo ngoragwo hana. Nafanana hivyo. Na niko hivyo. Wacha kuchekeshwa. Chekesha wako. Na kama meno imeoza, itengeneze. Siku hizi kuna dawa mzuri. Hata usisumbuliwe, hata hii meno imeoza itakuwa safi. Wajameni, tengeneza itakuwa mzuri. Tengeneza mama. Ukimtengeneza hata akishaka utakuwa ukisema ni guo. Kama wako unataka kae mzuri atakaa. Ile kuwa unaonaga huyo mwingine amevaa unaipenda, farisha wako. Alafu unamwambia sweetie, enda mbele kidogo. Kwa hivyo basi ni hivyo twende. Sikuambiaga mama tukutane supermarket. Najua mnasemaga hivyo wanaume. Kaa chini. Sisemi zaidi. Tukutane pale kwa supermarket. Nataka kupitia kwa Kimani nikimuona. Hakuna Kimani. Juu unajua ile kirida amevaa, hutaki kuonekana na yeye, usiambie mmetembea na shosho. Tengeneza yeye. Tengeneza. Washa kusahau kule umetoka. Si ndio? Mtu mpenda hivyo wako, mtengeneze atakuwa mzuri. Hakuna kitu baya, kitu ni kutengenezwa. Ambia mwenzako mtu ni kutengenezwa. Ni kutengenezwa. Mtengeneze. Ukiona mwanaume anashindaga hivi, amerogwa sana, amerogwa sana hivi, au uonaga mwanaume anaenda hivi, huyo amerogwa sana. Hiyo ni kazi ya wamama kushika. Mwanaume anatembeaga hivi, majete kare. Si enda hivi. Ukienda hivi ni kumaanisha umeka na nema ale ndoga ne mutimia ino. Tie kumaka.
Lakini brother anacheka anajishika. Ni ukweli. Ukiona mwanaume anajishika hivi, huyo mwanaume ile shida ako nayo ni mbaya. Amepigwa mpaka asubuhi na mama. Amechapo. Au uone amekaa hivi. Ni kubaya. Saa hiyo jioni hakuna mahali ya kulala. Ameambiwa asirudi jioni kama hana kitu. Uone mwanaume amekaa hivi, ameambiwa jioni usirudi. Ni kubaya. Mwanaume anakaaga hivi saa yote. Hata kama hakana kitu anajitia nguvu. Pastor Matheke, endelea na tumalize.
Nikakupaka mafuta.
Nikakupaka mafuta.
Nilikuvika pia
Nikufika pia kufarisha, nikakuosha, nikakupaka mafuta, nikakufalisha vazi, alafu
vazi lililo nakshiwa na viatu vya ngozi,
na viatu za gozi. Ile mzuri si ya raba. Kumbe hata Mungu ila raba haikuwa yetu, yetu ilikuwa hii ya gozi. Kumbe ilikuwa hapo hata kitambo. Alafu
nikakuzungushia
nikakuzugushia ile mareso ya mama Bogua. Kumbe haikuanza hapa, ilianza huko. Mareso. Sema akaweka mareso. Mungu aliangalia hapa akaona kifua itaonekana akaweka mareso. Alafu
kitambaa cha kitani safi na mtandio wa hariri, nikakupamba kwa wito,
nikakubaba kwa wito, alafu
nikakuvika bangili mikononi
nikakupiga mbigiri mikononi,
na mkufu shingoni,
alafu mpaka ile chain ya gold, alafu
nikakutia hazama puani mwako,
hiyo endelea. Kifua ni hapa. Tuendelee.
vipuli
Ona matoini akatengenezwa kabisa, alafu
masikioni mwako na kichwani mwako nikakupamba kwa taji nzuri.
na kichwani mwako nikakuweka kwa taji mzuri, alafu basi ukapambika, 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 alafu kwa dhahabu na fedha.
Basi ukapambika kwa dhahabu na fedha.
Sikia, kila kitu Mungu akampatia, fedha na dhahabu, pesa, kila kitu Mungu akakupatia. Ukarebeka, pesa ukapatiwa, fedha ukapata, magorodi ukapata, masheni ukapata, zile rings ukapata, kila kitu ukapata. Mungu akakutengeneza, lakini umesahau. Ulitengenezwa na Jehova. Ambia mwenzako, Mungu alikutengeneza. Mungu alikutengeneza, lakini umesahau. Yaani imagine Mungu alitengeneza huyu msichana, alimtengeneza mzuri mpaka akakuwa smart. Na kwa sababu hakutaka akae baya, akamweka mpaka nguo za kumfunika, akamweka mareso mzuri, akavalishwa hivyo. Alafu
Basi ukapambika kwa dhahabu na fedha.
basi ukapambika kwa dhahabu na fedha, vazi lako likawa la kitani na hariri, nalo lilikuwa limemexiwa, yani ilikuwa mix up.
Vazi lako likawa la kitani na hariri, nalo lilikuwa limenakshiwa.
Ilikuwa nguo si ile ya kulinganisha, ilikuwa ile nguo imetoka ya suti kutoka juu mpaka alafu
Ulitumia unga safi,
ulitumia unga safi. Mungu hakutaka ukule hii mahindi ya hero, ulikula unga safi, asali
asali na mafuta kwa chakula chako.
na mafuta kwa chakula chako. Oh my God. Na unakumbuka ulikuwa unakula githeri, unakumbuka vile ulikuwa unakula maviazi ile imeshogwa ile kitu, unakumbuka ukishemusha mahindi ndio ukule ulale. Lakini Mungu alibadilisha hiyo, sasa unakula chakula na mafuta. Mungu alibadilisha, ukaanza kukaa mzuri, ukaanza hata asali, badala ya kachai ni tumaji na kaasali na tumajani inaitwa green tea. Usishikwe na cholesterol. Imagine hata asali hapo Mungu aliweka. Mungu akakutengeneza, pesa akakupatia, dhahabu akakupatia, lakini ulisahau. Ambia mwenzako acha kusahau.
Acha kusahau.
Alafu Pastor Matheke tumalize, watu wamesimama sana.
Ukawa mrembo
Ukawa mrembo sana kupindukia,
kupindukia, ukaifikia hali ya kifalme.
ukaifikia hali ya kifalme, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kutokana na uzuri wako, kwani uzuri wako ulikamilika kwa sababu ya fahari niliyokujalia.
Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kutokana na uzuri wako, kwani uzuri wako ulikamilika kwa sababu ya fahari niliyokujalia. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema.
Sikia hapa. Ngoja kwanza Pastor Mathenge. Mungu sasa anakukumbusha vile ulikuwa, vile amekutengeneza, vile sasa umeheshimika. Sasa wanakuona na magari mzuri, manyumba ya kifahari. Mungu amekupatia kazi mzuri, Mungu amekupatia umanager, Mungu amekupatia cheo, lakini tumesahau. Haukuwa na kitu, ukawa muimbaji, ukaanza kuimba nyimbo, ukaanza kujulikana. Wakati nyimbo ilijulikana, ukasahau kule Mungu alikutoa. Ulikuwa mhubiri, ulikuwa Mungu amekutengeneza, amekupatia fahamu, unajulikana, jina yako ilijulikana, lakini ukasahau.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, nikitaka nilete ushuhuda. Kuna huyu mama anashuhudia, na ni baadhi ya wale wamekuwa wakibarikiwa, ni baadhi ya wale wamebarikiwa. Huyu mama walikuwa na raha chini, lakini sasa ako na magari na ako na mavazi. Hii ni kazi ya Mungu, na Mungu anazidi kuinua watoto wake katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mark. Tukikuja mahali hapa tukuwa na kitu chochote. Tukakuja mahali hapa tulikuwa tunapewa chakula. Mungu akatuahidi tutapata basi ya kwanza tukapata.
Basi ya kwanza mkapata.
Mungu akatuahidi basi ya pili tumepata.
Basi ya pili,
Mungu akatuahidi basi ya tatu tumepata.
ya tatu mkapata.
Disemba pastor akasema tunaenda kupokea basi ya nne na tumepokea.
Oh, makofi mazuri, makofi.
Mimi hata sijui niseme, niambie watu msichoke kukuja hapa. Tulikuwa tunanyeshewa tukikuja hapa tunaulizwa ni Mungu gani tunaabudu.
Ndio.
Nilikuwa na kanguo kamoja, nilikuwa nachekwa. Nilikuwa na kavua usiku.
Ndio. Ndio.
Lakini asubuhi ya leo ninabadilishaga kubadilisha. Usikufe moyo.
Amen.
Tembea Jesus Winner, hata watu wakiongea nini.
Kwa hivyo shida ilikuwa mingi zaidi.
Ai, hata sijui, nilikuwa naweka kitambaa. Hii tulikuwa tunapewa kanisa kama nyumba tunataka kufungiwa. Landlord akikuja anapita nyumba yetu.
Unaweka hiyo kakitambaa hapo.
Nenda ninaweka kwa mlango, akikuja anapita mlango yetu. Tukishapata pesa ndio anakuja tunampatia.
Ndio.
Mimi nashukuru Mungu. Sijui niseme nini asubuhi ya leo. Mungu ametutoa mbali mbali.
Sasa ni basi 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 basi.
Na najua Mungu pastor alituambia tutaenda kujenga nyumba ya kifahari, na najua mwaka inayokuja tunaenda kujenga nyumba yetu.
Amen.
Sifa na utukufu zirudie Mungu.
Amen.
Inaenda mwezi mmoja. Inaenda 1 month.
One month. Akiwa kwa kitanda.
Alianza kama malaria.
Baba huyu mzee namuombea Jehova Mungu wa Israeli. Ima pepo itoke.
Toka!
Pepo toka.
Toka!
Toka sasa.
Toka!
Toka sasa.
Toka!
Toka chini.
Toka!
Toka pepo yote.
Toka!
Kifo toka.
Toka!
Toka pepo yote.
Toka!
Toka ndani yake.
Toka!
Mapepo toka.
Toka!
Toka kabisa. Toka haraka.
Toka!
Ndio hiyo. Hiyo ndio. Pagusa hapa. Chukua kitu paguze. Haya, imeisha. Kimbia pale. Kimbia. Kimbia. Kimbia, wacha kuanguka. Kwa hivyo imebakia moja, wacha itoke. Toka!
Toka!
Toka, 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 toka.
Toka!
Toka haraka.
Toka!
Toka haraka.
Toka!
Toka haraka.
Toka!
Toka pepo.
Toka!
Pepo toka.
Toka!
Pepo toka.
Toka!
Huyu brother apate kufu.
Yes.
Miguu yake baba ipone.
Yes.
Mwili mzima ipone.
Yes.
Mapepo irudie wenyewe.
Yes.
In Jesus name I pray.
Amen.
Amuka. You are free. Hapa. Mwezi mzima hebu kimbia mpaka kwa bibi yako msalimie. Huwezi anguka sasa, you are free. Kuja hapa. Kuja hapa. Dash! Pokea. Inua tena. Haya. Fire! Inua. Adada! Dash! You are free. Oka. Baba, katika jina la Yesu Kristo umpatie nguvu, mwili wote hauna ugonjwa. Hata yeye kutoka kichwa. Name I pray.
Amen.
Twende sasa. You are free now. You are free now. Twende. Twende. Twende sasa. Twende hivi. Haya, twende sasa babu. Niache. Twende sasa.
You are free. Enda nyumbani ukakula ukunywe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Omedo. Yesu ni Bwana. Nimekuwa nikigonjeka kwa zaidi ya wiki 3. Nilikuwa na meza madawa na sikuwa napata nafuu, lakini kufika Jumapili nikalemewa sana, sikuwa naweza kutembea, sikuwa naweza kukula. Alafu nikaletwa hapa. Baada ya maombi nilikombolewa, sasa naweza kusimama na naweza kula.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna alikuja hapa akiwa hisho imeruka na alipoombewa alikombolewa, sasa kwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Mimi nikiwa Mungu mwenyezi yote, niliwachagua kati ya mataifa, lakini mmegeuka mkaniacha.
Ni brother yako atapona. Umetoka wapi? Makueni. Huyu ni mapepo wamerushiwa. Anasema kuna watu anaona wanamkibisha, hata wanataka kumuua. Hao watu wanaona ni majini. Nataka aombewe itai. Akiombewa hata 7 days ikisha hiyo pepo itakuwa imeenda. Kuja hapa ombewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rebecca Mwende.
Ndio muende.
Nimekuja kushuhudia kuhusu bradhangu.
Ehe.
Aligonjeka from 07 kurukwa na kichwa.
Ehe. Ehe.
Wazazi wakausha shamba, wakauza kila kitu kwa boma, but hakupona.
Ndio. Eh.
Na nikakuwa na wakalose hope na yeye wakakuwa wamemwasi mtu kwa boma.
Ndio.
Lakini nikaongea na rafiki yangu na bibi yake, rafiki yangu anaitwa John, akaambia nimtumanishe kutoka nyumbani nimlete huku.
Ndio.
Tumekuwa huku last Sunday na last Tuesday ameombewa.
Eh.
Ndio huyu mnamuona hapa.
Sasa ako sawa?
Ako sawa.
Kichwa hairuki.
Hairuki sasa.
Sifa zote zirudie Mungu.
Na utukufu zimrudishie Mungu.
Kwa majina ninaitwa Jeremia Munyamuzao.
Atuinena kikamba na unena Kiswahili wa musi.
Kama zitwa nitawa Munyamuzao.
No, no.
Mtazamaji wangu, mimi na Mungu anatenda. Ningetaka sasa nikualike hapa kwetu kanisani siku ya kesho. Tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema, na tena Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ningetaka sasa tuombe na wewe na Mungu atakubariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa Baba ukawaponya. Kule Bwana majeshi kuna kiangazi, kuna njaa Baba, ukakumbuka mahali pale ukatupatia mvua katika nchi ya Kenya. Tunaomba ukombozi katika familia zote. Kuna mama wanalia juu ya watoto, Baba ukawapatia watoto. Kuna watu wagonjwa, Baba ukawaponya. Kuna watu wanapagawa na mapepo, Baba ukawakomboa. Na wale hawajaokoka, Baba ukawaokoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, niko na imani unaenda kutenda mema katika nchi ya Kenya, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.